Hamna.
Okay, Mandala, tumeona kama umeanza kuogopa na umeomba msamaha, unasema kwamba ulikuwa unatania. Nimeona kama katika peji yake tayari amekupost.
Mimi sijaogopa bwana, ila nimejaribu kuwakumbusha kwamba Simba na Yanga sisi ni watani. Kwa hiyo mtani anapoamua kukutania achagui utani wa kukutania kwa sababu ni watani. Nadhani sisi ni Watanzania tunaelewa nini maana utani. Kama mshaenda kwenye misiba mnaonaga watani wanavyofanya, wanafikia hatua kubwa, wanazuia mpaka jeneza lisizikwe. Wanatania kabisa, huyu mtu alikufa alikuwa mchawi. Umeelewa? Ndio maana utani. Kwa hiyo mtani siwezi mimi kunipangia nikutanie nini. Hata hao Yanga sisi tuliwaona walikuja pale kina Godi Yanga, walikuja na kina Privadinho, walikuja na nini zao, wakaja kubandika bandika zile nini zile zinaitwa zile scan kwenye jengo la Simba. Umeona? Sisi tukaona ni utani, au sio? Sasa hao ndugu zetu kiwatania kidogo vitisho. Oa, nimepigiwa simu mpaka kuna muda sana nikiingiwa na uoga. Mwingine wao mimi sijui mzee kutoka Simba Yanga, wewe umesema si watu waungane waroge Yanga isivuke na tusipoingia makundi tutaijua Yanga.
Ukaanza kuogopa.
Babu mwingine kapiga simu, wewe mimi si natokea Tanga, si hivi na hivi na hivi. Ngambia babu, mpira sio uchawi mzee wangu. Mpira sio uchawi. Kama mpira uchawi Nigeria angeenda kuchukua kombe la dunia. Mpira ni wachezaji bora, si ndio? Kwa hiyo mimi nimejaribu kuwakumbusha ndugu zangu kwamba sisi ni watani. Kwa hiyo mimi ninaweza kutania chochote na msitupangie si kutania. Na hakuna shabiki wa Simba anayotaka Yanga ingie makundi. Wala hakuna shabiki wa Yanga anayotamani mafanikio ya Simba eti Simba ingie makundi. Kuombeana mabaya kupo Simba na Yanga, miaka nenda rudi, kila mtu anamwombea mwenzake mabaya. Hakuna shabiki wa Yanga akaitakia mema Simba, kwa sababu nikikutakia mema wewe utafanya vizuri. Ukifanya vizuri utatucheka. Sasa nitakutakiaje mema? Nitakutakia mabaya utolee ili nicheke. Sasa mimi lengo yangu Yanga lazima atolewe tarehe ngapi? Hiyo Jumamosi Yanga lazima atoke. Sio malengo. Yanga kutoka ni lazima.
Hiyo tarehe 25 Jumamosi.
Yanga kutoka ni lazima, sio hiari.
Umeona nini Mandala?
Sio ombi. Sio wachezaji wabovu nimeona nini nini?
Uone meza ikipinduka pale.
Meza gani watapindua meza kwa mchezaji gani kupindua meza?
Pacome.
Ngoja, kuna kitu kinaitwa wheel balance. Labda nitumie kidogo utaalamu. Kuna kitu kinaitwa nini?
English ipo.
Hiyo utaalamu sasa. Hapa natumia education. Hapo ni muda wa kutumia vyeti. Kuna muda kinaitwa wheel balance, si ndio? Kwa hiyo kuna muda vitu vinategemeana kwa balance. Yanga ili balance alikuwa kuna Pacome, si ndio? Kuna Aziz Ki, si ndio? Kuna Aucho kiungo. Timu ili balance. Kwa hiyo Yanga sasa na ile basi matairi ya upande mmoja ametolewa, imebakia tairi moja ambako bakia ni Pacome. Kwa timu imeelemewa imekaa hivi. Yaani ipo Pacome peke yake timu imeelemewa.
Namtegemea Pacome.
Mmoja tu. Umeona zamani ili balance ilikaa sawa huko Aziz Ki, huku Pacome, katikati ya Aucho. Timu kama bajaji na miguu mitatu. Sasa hivi mguu wa mbele na nyuma umetoka limekaa hivi. Yanga timu lao limekaa hivi sasa hivi. Alafu kapindue meza, meza gani utaipindua? Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunaongea kulingana na timu ya Yanga tumeiona. Hawana quality ya kupindua meza.
Mandala.
Hey, baba, Yanga hawana quality ya kupindua nini? Meza. Hawawezi Yanga kuvuka kuingia makundi. Na ikitokea Yanga kaingia makundi wameenda kudhalilika. Hapa hapa bora jitoe.
Yanga hii ambayo ilifika robo finali.
Yanga akiingia makundi wanaenda kudhalilika. Kwa nini wataenda kudhalilika? Wataenda kupata aibu. Yaani wataenda kupata aibu kubwa, wataondoka makundi na pointi hiyo moja, watapigwa nje ndani nje. Hiyo pointi moja itapata sare kwa Mkapa. Mara mia hapa hapa mapema wajitoe, hapa hapa Yanga wajitoe. Yanga ni timu mbovu, timu dhaifu.
Mandala, after few moments later unazipenda sana.
Sio kama after wewe ngoja. Mambo yako moment yetu hebu yaache. Tuongee kwenye uhalisia.
Baadaye anaanza kulia Mandala.
No, tuongee kwenye uhalisia. Wewe tutumie jicho la uchambuzi. Yanga hii utaifanyisha na ile Yanga kina Aziz Ki. Jicho la uchambuzi. Tuache sasa if moment later. Tutumie sasa elimu vyeti. Tutumie football formation. Yanga hii utafanisha na kina Aziz Ki? Huwezi, wewe huwezi mwandishi kuongea. Wenyewe hamwezi, waandishi nyinyi hamwezi.
Kwani Aziz Ki alikuwa hayupo na Yanga wakachukua kombe mbele yenu tena.
Sikilize. Nyinyi hamwezi kuongea haya maswala. Hii Yanga haina balance. Haiwezi kupindua meza. Na tena hii ni salamu nipeleke ndani ya uongozi wa Yanga. Acheni kutishia watu. Waacheni wachambuzi waongee uhalisia wa mpira, msiwapangie watu cha kuongea. Juzi nimemsikia Ally Kamwe anawapangia watu, anatishia watoto wao, kuna waandishi wanasema Yanga si ninaona usuda na Yanga. Mtu anachambua jinsi timu inavyocheza asiongee kisa Yanga. Kwa hiyo nyinyi msisemwe, msiambie ukweli. Yaani Yanga hataki kuambia ukweli. Kama Doumbia mbovu hata siseme.
Kumbe Dombi mbovu.
Ndio kama ikuwa hamna kitu mtu asiseme.
Huyu huyu ambaye aliwasumbua katika
Kama Boeli hamna chochote, hamna lolote, watu wasongee. Kisa Yanga waogope. Timu imechezwa na Mbeya City wamesare. Mechi wamefungwa na kina Uchizi. Uchizi nani? Uchizi Vunga. Wamefungwa mechi mbili, Yanga inakosa kuingiza hata goli moja. Timu imekosa balance, inacheza mpira mbovu.
Kocha kaondoka.
Watu wasiseme, shida sio kocha. Watu wasiseme. Wachambuzi kazi yao kuchambua. Wachambuzi wako wanaichambua vizuri Yanga kipindi na perform. Kama imedrop wachambuzi wasichambue. Yanga anachokifanya kuja kuataki watu Yanga, watu wasiongee ukweli kuhusu mpira. Na nasikitika wachambuzi wa Tanzania wanapenda kufuata upepo. Nyinyi wachambuzi chambueni mpira kama ulivyo, kama mnavyoichambua Simba. Ichambueni Yanga kama imefanya vizuri, Yanga isifieni, chambueni. Timu limecheza vibaya semeni. Timu bovu sema, timu nzuri sifia. Sasa nyinyi timu bovu, watu wakisema ati oh, wachambuzi wanahusuda na Yanga, oh, wachambuzi wanalona Yanga, mnatishia watu. Wacha watu waongee ukweli. Yanga timu mbovu.
Yanga hii ambayo
Yani wana decline of performance. Poor the player one by one function. Hiyo kitaalamu hiyo baba. Poor the player one by one function.
Huyu hadi ni nini?
Poor yani ni kitu kile cha chini kabisa ambacho hakiwezekaniki. Poor the player.
Huyu
Utaalamu huo mdogo wangu hujasoma.
Mandala nikurudisha katika Yanga ambayo ilifungwa 3-0 na CR Belouizdad ugenini, lakini wakaja kwa Mkapa wakamfunga 4-0 na maneno yalikuwa ni mengi, itakuwa tu hili moja la Silver Strike.
Nisikilize ile Yanga wewe ile ilikuwa Yanga. Hebu rudia Yanga gani?
Ile Yanga akina Aziz Ki.
Ile ilikuwa Yanga ile baba. Kuna Mayele mbele ile. Si ndio hiyo?
mbele kuwepo.
Hakuwepo Mayele. Aziz Ki pia alikuwepo. Ile ilikuwa Yanga. Yanga kupata kifungo goli 7 kwa unajua anakuja kurudisha. Sio hii Yanga hii.
Sasa hivi ni nini?
Hii Yanga hii. Hii Yanga hii mechi mbili goli moja hawana. Alafu unaja pindue meza, meza gani? Meza kioo. Yaani Yanga ile pindue meza. Mechi mbili goli moja hawana, waje pindue meza. Ah, ili uamini kwamba hii Yanga mbovu, wamecheza mechi ya kirafiki na TRA wametoa sare. Alafu uje upindue meza. TRA hujamfunga.
Wasi wale wachezaji walikuwa katika timu ya taifa.
Timu ya taifa, siku kwa timu ya taifa kule. Kule kwa kina Uchizi Vunga walikuwa timu ya taifa.
Walichoka, kuna namna kwa sababu Pacome alitoka katika majukumu ya kitaifa.
Wapi wachoke? Hamna kitu. Jukumu gani la kitaifa?
Alitoka kuipeleka timu yake World
Hii
Kombe la dunia.
Cup.
timu gani? Kombe la dunia gani?
Ivory Coast.
Angekuwepo kwenye tuzo za mchezaji bora wa Afrika, umemwona?
Wanasema hao walipitia
Wapi wewe? Wapi Kapombe? Ah, jazakallahu.
Kwa hiyo Mandala, unamuona Kapombe akichukua ile tuzo mbele ya Mayele, Imamu Ashur.
Sikiliza, ndio mchezaji bora Afrika. Ndio mchezaji bora wa Afrika. Yule Kapombe. Ndio yeye, sio unabisha.
mbele ya Mayele.
Sikiliza. Ujue kuna kitu nyinyi mjakiona kuhusu Simba, labda nyinyi waandishi niwasaidie. Sisi hatuwezi kumtukana Fadlu kama Yanga wanavyomtukana Folz. Mashabiki ambao mimi naamini huu moto wa jehanamu, mashabiki wa Yanga ndio watakuwa wengi sana kwa.
Kwa nini?
Mimi nakwambia moto wa jehanamu ulioumbwa, mashabiki wa Yanga watakuwa wengi kwa sababu huyu Folz kwa sisi tunamwambia huyu kocha hafai, wao wanamtetea. Huyu kocha ndio anamweka kifua mbele. Wanatambia kocha naye anatamba naye. Siku moja mbele tayari amebadilika, eti kocha hafai, angetua motoni wote. Wanafiki. Ah, mimi nakwambia wanafiki. Nakwambia ukweli. Narudia. Yanga. Narudia Yanga. Kwenye hatua hii akiingia makundi Yanga kaenda kujizalilisha. Ajitoe.
Sio kwamba Silver Strikers wanakuja kudhalilisha.
Wewe unajua unamsikia. Wewe Uchizi Vunga, huku Tanzania una ndugu zako, mimi ndio mjomba wako. Una mashangazi huku, una baba mdogo huku unao. Yaani wewe njoo, swala la kulala tuachie sisi. Uchizi Vunga. Swala la kula no problem, tuachie sisi. Si swala si watoto wazuri no problem, tuachie sisi hapa. Uchizi Vunga sisi hapa.
Mandala, mmeruhusiwa kuingia na jezi zenu siku ya Jumamosi kuingia kuangalia mechi, lakini mkae kwa kutulia.
Sisi sio maiti, hatuendi vitu vya bure, sisi hatutaki. Si vitu vya bure. Kwanza mpira Yanga kuangalia shida. Yaani mpira Yanga lazima uende na panado mfukoni.
Kwa nini?
Si mpira inaenda hivi, kwa hiyo muda wote shingo inaenda hivi. Ukitoka baki chochote kinauma, misuli yote humu inauma. Sasa ya nini tujitese? Sisi tuangalie.
Kwa bure bure uende.
Sasa kwanza pira yenyewe inaumiza kichwa, ukitoka pale unaumwa, unaona mimi mafua naumwa. Ile mechi wewe angalia juzi. Hii muda wote hivi hivi. Mpaka na meza mafua yote yamejaa mafua. Sasa ya nini mimi nijitese? Mimi nasubiria Simba Day ya Pantev. Jumapili ya Pantev. Anaitwa nani?
Pantev.
Pantev Simba Day.
Kila michezo tu.
Natumia hii fursa. Sisi tunaomba viongozi wa Simba. Sisi hatuwaombi ubwabwa, hatuwaombi kuingia bure, hatuombi kupanda magari bure. Sisi tunachoomba watuletee Mbosso.
Aviola.
Iwe kama Simba Day.
Bonge la dada.
Yaani tunahamasisha Mwanashabiki na wanachama wa Simba tununue tiketi zote. Mzunguruko 5,000 5,000. VIPC sijui 10,000 10,000. Hapa kwetu sisi sasa, hapa kwenye VIPB kwetu sisi kwa wazee wa KO. Kwanza VIPB kuna raha. Ukigeuka huko Mr. Mobeto, huku na Irene Uwoya. Watoto wazuri wote wamejaa pale VIPB. Sisi wote tumekaa unatukuta pale. 20,000 pale. Yaani VIPB ukigeuka juu kuna kitoto kinakuangalia hivi. Macho yake yamelegea hivi anatikilia. Wewe VIPB.
Sasa anakusikia?
Wewe si unaona mzuri, wewe si mzuri. Ukija VIPB unajiona mbaya.
Alafu unataja pesa za Yanga tu hapo.
Kwani sasa wanapenda burudani.
Kina Mobeto.
So wamenunua jezi za Yanga, kwani za Simba so wamenunua jezi hujawaona? Jezi za Simba nzuri, wamenunua jezi za Simba. Wanawake wanaga mpira, hawapendagi timu. Wanawake wanapenda kitu kizuri. Yaani mwanamke mdada anahama timu. Timu inafanya vizuri ndio timu yake hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi naomba uongozi wa Simba tufanye kama Simba Day, tujazane uwanja. Tujae uwanjani kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kwenda kuisupport timu yangu. Viongozi wa Simba tuleteni Mbosso saa 4 tujazane uwanjani, tupambane timu yetu. Tunataka Viola. Amani, tuimbe. Power, tuimbe. Yaani kama sikukuu Simba Day hivyo nataka tuifanye hii siku yani. Mapema tu. Mashabiki tununueni tiketi. Hawa acha bure bure hawa. Eti kiongozi wa makundi eti jana anafanya interview eti oh, naomba uongozi tupikiwe na ubwabwa.
Si bosi wao anasema hela ipo.
Eti bosi na mimi nimekuja kuomba naomba tupikie ubwabwa. Ubwabwa upikiwe ubwabwa. Si ndio? Na hii namshauri engineer pamoja na GSM awe makini. GSM unaweza ukafilisika kuwaelekeza mashabiki wa Yanga. Yaani ushauri wangu. Engineer na GSM na washauri. Ukaendekeza mashabiki wa Yanga utafilisika. Walianza kutaka supu za bure. Ukawachinjia. Wakaomba wasafirishe bure, ukakubalia. Wakaja jana wote wataka vingilio bure, umewakubalia. Jana Godianga kaenda kuomba tu ubwabwa, mwapikie ubwabwa wa bure. Ah, sasa utasababisha aje hapo Jangwani aje kuomba mishahara, hela za kula kila siku asubuhi.
Si bosi wao
Asiwachekee, atafilisika.
Mandala, zile ni pesa zao, wanachangia kadi za wanachama.
GSM atafilisika. Za kwao na nani? Pesa nani?
Nyie hamna kadi za wanachama.
Hela nani? Hela GSM wana.
Pesa zao.
Hela toa, hela GSM. GSM nakushauri.
wanachangia kabisa wanachama.
Tajiri, ngoja mimi naongea na tajiri. Tajiri, hao sasikiliza atakufilisi hao. Sisi tunajua mchango wako kwenye nchi. Sisi tunapenda matajiri bwana. Mo GSM tunawapenda. Kwa hiyo tukiona mtu yote ataka wa mhujumu tajiri, tunaingilia kati. Sisi tumeingilia kati. Yanga anataka umhujumu GSM. Kwa nini mumuombe? Achinjie mbuzi, amnywe supu, alipie nauli, muombe ubwabwa, asema nataka muombe na hela za kula. Tajiri stuka, asafi kataa.
Na nyie ombeni.
Nani? Sisi tuna hela, sisi tunatembea na manoti.
Wanasema eti tajiri anawatoleaga nje.
Nani? Sisi ngoni kueleweshe kitu kimoja. Mo yeye ndo anaamuaga mashabiki ingieni bure. Hatumuombi. Unaelewa vizuri? Wao Yanga wanaomba. Yanga wanaomba tena hadharani wajifichi. Wanaomba kwenye media wote, naomba tajiri tuingie bure. Wapi baba, wapi? Simba sadaka wao Simba. Simba yangu mie. Simba transformation pass. Simba electrical pass. Do you understand electrical? Sikiliza, unapoongelea mpira wa electrical, unaongelea mpira wa high pressure football. Yaani kitaalamu sio kutumia mambo ya elimu. Unaambiwa current. Do you understand current? Current per minute inatembea kwa kilomita 1750 kwa sekunde. Current, yani current ni umeme ulikiwasha kwenye switch ni ta inavyotembea kwenye waya. Kwa sekunde moja inatembea kilomita 1000 mia ngapi? 600. Ndio mpira wa Simba. Yaani pasi anapiga Morris Ibrahim inatembea kilomita 1900.
Bila la Pantev.
Ya, mpira Pantev. Ndio maana tunaita electrical football.
Ikikutana na pira la Folz haionekanagi hiyo.
Fozi gani? Pira fozi hivi kishada. Pira la nini vieta la nini sisi?
Ambia bila vyote nalifanya washikie ngao jamii.
Pira kindege hivi. Hivi linaenda hivi bila muda wote. La nini sisi?
Au pengine nao walete manager na yao.
Sikiliza, umeona mfano kama huyu Pantev. Pantev juu ukimwangalia vizuri ana knowledge fulani hivi. Anasimama hivi, akisimama anaangalia timu. Anaona okay, pale kwa nimtoe huyu Morris Black, nimtoe Kibu au nimtoe nani mtani muingize Morris. Alafu anambia Morris, siku ile Soa alipoingia alipewa kazi hiyo moja. Kaambiwa Soa usiende kufunga. Hapo ndo utakuja kujua. Hapo natumia jamani mambo ya mpira sasa, uchambuzi. Hapo utakuja kugundua kwamba kuna utofauti wa striker na forward.
Kuna big difference between striker and forward. Nyinyi hamuelewi wachambuzi.
Big difference.
Ya, kuna tofauti kubwa yani kati ya striker na nani na forward.
Tofauti kubwa.
Forward, unapoongea forward unaongea namba 8, namba 7, namba 11, namba 10. Hao ndio ma forward pamoja na namba 9 wake. Unapongelea striker ni yule striker namba 9 natural. Yaani unapongelea striker ni yule mchezaji ambaye anasimama kwenye box, kazi yake ni kufunga. Kwa hiyo Soa ni forward, sio striker. Soa yeye kazi yake anafunga, pia ana uwezo wa kutengeneza nini nafasi. Na ndio maana Soa alivyoingia, Pantev alimwambia Soa, wewe usiende kufunga, kazi yako ni kutengeneza nafasi. Na ndio maana anampa visigino, ndio anampa Kibu visigino. Cha! Kibu hiyo hapo. Cha! Hiyo hapo. Umeona? Ndio uzuri wa Simba. Simba tuna maforward 12. Ya sisi tunaweza tukaanzisha leo tukacheza mechi ya leo, tuanze na maforward peke yake bila beki. Tuna uwezo huo. Tuna maforward wengi Simba pale. 12 wanafika, tuhesabu.
Si watatu?
Unapongelea forward, mdogo wangu, hii mna elimu ndogo ya mpira.
Sawa.
Forward unaongelea namba 7, 11, namba 10 na namba 9.
Ehe.
Hiyo ndo forward. Yaani forward wachezaji kuanzia mawinga, wachezaji wa mbele ndo forward. Striker ni yule anaocheza namba 9 natural. Different between forward and striker.
Soma midfield hao.
No, kuna midfield forward. Yaani forward ndio maana umemuona Mayele. Mayele hiyo ni forward, sio striker. Hiyo ukimkuta mchezaji natural, striker natural, akiwa anakosa magoli lazima umuone mbaya, ndo kama Dube. Dube ni natural striker. Kwa hiyo Dube magoli si hana bahati ya kufunga. Au mwana akifanya kazi nyingine. Lakini umeona Soa. Soa hata asipofunga lazima utampenda kwa sababu ana kazi tofauti na nini? Na kufunga. Sio umeona juzi Soa alifunga. Balalo alifanya hujaliona. Sasa Kibu ale mambo anaweza nani, Dube anaweza ale mambo kama yale. Hiyo ndio elimu ya mpira, definition of football mdogo wangu. Au kumbe definition of football utakufa.
Watani zenu wafanye nini kuelekea mechi ya tarehe 25 ili waweze kuondoka na ubingwa pale, kuondoka na ushindi?
Nini? Hebu rudia swali.
Yaani ni nini kifanyike kwa shauri au waige nini kutoka kwa wachezaji wetu ili waweze kufunga pale Benjamin Mkapa?
Yanga mimi cha kuwashauri sina. Mimi nawaambia tu dua atoke basi. Kuna basi wanaombe eti sina washauri cha kushauri.
Hamtaki kutana nao makundi? Unaogopa?
Yanga hawezi kuingia. Wewe mbona nielewe mimi ninachokizungumza? Yanga hawezi kuingia makundi. Nisikilize mimi. Yanga hawezi, hana timu ya kwenda kufanya nini? Kugeuza ndoo si nini kugeuza. Hana uwezo huo. Hana uwezo Yanga kuingia makundi. Yanga hawezi. Wana wachezaji wabovu, wachezaji hawana mbinu.
Tumalize na hili Kizinga akasema ya kwamba pale tarehe 26 Benjamin Mkapa hamwezi kutoboa. Japokuwa kule mlishinda matatu, lakini huku mnakuja kupigwa kipigo cha magoli 4. Kwa hiyo nafasi yenu mnaishia hapa.
Kipindi anaongea hujamnusa mdomoni.
Kwa nini?
Labda kuna chochote labda akatumia kilevi.
Hamna.
Ah, basi mchunguze vizuri. Hujasikia harufu yoyote labda sigara sigara. Ah, mchunguze vizuri, hujamsikiza vizuri. Hujamsikiza vizuri. Yaani watu kama akiongea mchunguze. Yaani sasa hivi ilivyo, kadri unavyozidi kuisema Simba ndio unavyozidi kuonekana huna akili. Yaani kadri unavyozidi kuikosoa Simba unaonekana. Ndio maana hata baadhi ya wachambuzi wale machawa sasa hivi hawawezi kuikosoa Simba, washagundua kuikosoa Simba unaonekana punguani. Umeelewa vizuri? Timu inacheza mpira mzuri, sex football. Timu inapata matokeo, inashinda. Wewe kumbuka toka tufungwe na Yanga, Simba tumepoteza mchezo gani?
Ngoja. Toka kufungwa na Yanga.
Toka tufungwe na Yanga mchezo gani tumepoteza?
Hamjapoteza.
Umeona? Umeamini, umeona? Basi shamaliza sasa.
Kwanza ni kocha namna gani ulivyomuona?
Ah, wewe matatu yanaitwa sexy football. Mpira matatu. Ah! Penti Lucifer. Niambie ndugu yangu.
Shukrani sana.